Bila samani, unasemaje?
Mambo kaka. Oh. Samahani dada. Mimi naitwa Muhammad. Nasoma hapo. Shule ikifunguliwa naingia kidato cha sita.
Aha, mimi naitwa Stella. Ulikuwa unasemaje?
Unajua mimi unajua mimi unajua.
Sawa, wewe unasemaje?
Mimi Stella. Mbona shinda kukwambia jamani? Vipo vya kupoteza, lakini sio wewe Stella.
Naona baba uko vizuri sasa.
Ulizani wewe usipokuja kunitazama nitakuwa siponi mimi?
Jamani, mbona unasema peke yangu? Kwani Stella alikuja?
Kuhusu Stella tuyaache tu hayo.
Mimi ni mgeni, seti mudi.
Hivi ungesema tukulete usingeletwa kweli?
Tusamee tu mwaya.
Hilo ndio uliacha. Halo? Nakuja, nipo njiani. Jamani, ngoja mimi nawaacha kidogo. Nakuja, niko njiani. Shughuli yangu mambo ya hela hayo.
Asante kwa chai.
Mbona umekunywa kidogo sana?
Mimi nimetoka nyumbani nimekula uporo wangu wa ubwabwa.
Ah, sawa.
Na ile siku ulikuwa unasemaje? Maana nimekupa namba lakini hukunitafuta.
Niliona sio busara kukwambia katika simu.
Haya, sasa niambie sasa hivi.
Unajua mimi Stella, mimi
Sawa, wewe umefanyaje? Kwani kuna nini Mudi? Mimi rafiki yako, niambie.
Mimi Stella, Stella, nitakwambia baadaye.
Okay, basi naomba niondoke.
Sawa. Stella, kwaheri bwana. Bye.
Ah, Angel, mambo.
Poa. Karibu tuoshe vyombo.
Nioshe vyombo mimi nimekuwa mwanamke?
Mnasema wanawake mwalimu wetu ni kipofu. Lakini kumbe nyinyi wanaume ndio mwalimu wenu taira warai. Haya, niambie, kitabu gani kimeandikwa mwanamke anatakiwa kuosha vyombo?
Haijaandikwa sehemu, ila imezoeleka hivyo. Okay, tuyaache hayo. Nilikupa namba yangu ulishindwa kunitafuta.
Lo, niache kutafuta hela nikutafute wewe? Utaila huo bado haujaniingia.
Hela sio kila kitu, Angel.
Kwa mwanamke ambaye mwalimu wake ni kipofu ni sawa, lakini mimi nimefundwa na mwalimu anayeona. Pesa ndo kila kitu kwenye maisha yangu, na siwezi kujificha kwenye kivuli cha ukweli wakati mimi ni muongo.
Haya, ngoja nikuache mwanafunzi wa mwalimu anayeona.
Karibu mwanafunzi wa mwalimu Tahira.
Natamani hata uhamie hapa kabisa.
Hata mimi pia natamani. Natamani nikuone kila saa, kila dakika, kila sekunde. Kama tu ingewezekana.
Kwa nini isiwezekane? Unafahamu siwezi kuishi bila wewe kwa sasa.
Unajua Stella, Angel kwangu ni kama baba, ni kama mama. Na asilimia nyingi ya vitu ninavyovitumia ni vya kwake. Kwa hiyo siwezi nikamuumiza kiasi hicho. Ila labda nikuahidi kitu kimoja. Tukishamaliza masomo yetu, hapo sasa tutakuwa na uhuru.
Nafahamu hilo. Ila nakupenda. Sitaki kushare na mtu.
Basi tuachane, then kila mtu akisharudi majumbani mwao, then hapo tutakuwa free.
Ah ah. Hilo ndio silihitaji kabisa.
Basi kuwa mvumilivu. Ipo siku nitakuwa kitu ambacho nataka.
Sawa, samahani. Nadhani ipo siku utakuwa ninachokitaka.
Okay, sawa.
Toka na kufahamu, sijawahi kukuona ukiwa katika hali hii.
Mimi ni mjinga. Tena mimi ni mjinga sana. Ila sina haki ya kukulaumu.
Kwa nini Ima? Niambie basi.
Taka mingi na saba upata mingi misiba. Kilichonileta huku ni kusoma.
Ila ni kilanga changu tu kujiingiza katika mahusiano. Ulichonilipa ndicho nilichostahili kulipa. Ona sasa hatima yake. Umeua ndoto zangu zote.
Bado sijakuelewa. Umepatwa na swahibu gani? Aha, Ima umeathirika? Inawezekanaje? Atakuwa ticha Bafagasi huyu.
Ninapoongea na nyinyi vijana huwa najua ninachomaanisha. Mnapopita nyinyi, mimi nimeshapita na nimelipwa ninachostahili kulipwa, na nimekuwa wa kwanza katika mitihani yangu yote kama mlivyo nyinyi hivi sasa. Lakini nimekuja kufeli siku hii moja tu, pale tu nilipoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ambayo yameua ndoto zangu zote. Hatimaye nikaangukia kwenye ualimu. Si vibaya mimi kuwa mwalimu, lakini kibaya zaidi naishi huku nikihesabu siku zangu za kufa. Na hii ndiyo hofu yangu, nanyi naona mnaelekea huko. Jamii imeharibika, magonjwa ni mengi sana, na mmeanza kujihusisha na mapenzi sana, kipindi ambacho nyinyi mnahitaji elimu sana. Mapenzi huku mnasoma ni hatari sana. Nawapenda sana wanafunzi wangu, mmefuata elimu, basi someni tu, hayo mambo yapo tu. 100% ya watu waliofeli katika maisha, mapenzi yamechangia 90%.
Samahani mpenzi wangu Manuel, nimeharibu ndoto zako na malengo yako katika maisha yako yote. Nimeshindwa kujua sura yangu niiweke wapi, hivyo nimeamua kujiua. Nisamehe sana mpenzi wangu Ima.